Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Mwijaku bwana ameingia studio na amerekodi ngoma, na katika ngoma hiyo bwana inasemekana kwamba ni ngoma ambayo ameitengeneza kwa lengo la kuhakikisha kwamba anasifia wasanii ambao wanawakubali kama vile Harmonize, na pia vile vile amesema kwamba Mwambino ajipange. Sasa akizungumzaga Mwambino, watu wengi sana wanaelewa kwamba uwaga anamzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo bwana Mwijaku ametoa ngoma ya kumkandia au kumhakikishia kwamba Diamond ajipange, kwa sababu yeye bwana anaingia katika game hiyo hapo ya Bongo Flava, kitu ambacho watu wengi sana hawakutarajia kukiona anytime soon, lakini ndo hivyo, imekuwa kama surprise na pia vile vile imekuwa kama kitu ambacho kibonzo. Watu wengi sana wamecheka, wamefurahishwa na hicho kitu ambacho Mwijaku amekifanya, wameona kama vile ni kituko kwa sababu watu hawakudhani kwamba Mwijaku anaweza akaingia studio na pia akawa msanii. So Mwijaku bwana ana video ambayo imesambaa huko mitandaoni ikimuonyesha akiwa ana record wimbo wake huo mpya kabisa. Nataka utamsikiliza hapo, utausikiliza akiwa yuko studio na video utakuwa unaiona hapo obviously, lakini hiyo ndo ngoma mpya ambayo inakuja kutoka kwake Mwijaku. Na katika ngoma hiyo watu wengi sana wamespeculate kwamba itakuwa ni ngoma ya kumkandia vilivyo Diamond Platnumz kama yeye mwenyewe anavyomuitaga Mwambino, na pia vile vile katika hiyo ngoma obviously atadondosha sifa nyingi sana kwa Harmonize na Alikiba ambao ndio wasanii ambao yeye anawasupport na kuwakubali. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hii bwana tumeshawahi kuiona mara kadhaa, kwa sababu tumeangalia hata Baba Levo naye ni chao wa Diamond Platnumz, na uwaga ameshawahi kutoa Baba Levo ngoma za kumsifia uwaga katika ngoma zake Baba Levo uwaga anamsifia Diamond na anamkandia Harmonize, na kuna mpaka ngoma ambayo imekuwa dedicated directly kwa Harmonize. Kuna ngoma fulani hivi ya kumkashifu Harmonize tu mwanzo mwisho, nadhani tunaifahamu inaitwa Hamo, alafu akamalizia Mavi. So ni hivyo ndivyo the way mambo yalivyo. Nataka sasa hapa umsikilize Mwijaku mwenyewe akiwa anaimba ngoma yake hiyo mpya, and then tuendelee tuangalie maoni ya wadau kuhusiana na ngoma hiyo ya Mwijaku ambayo inakuja hivi karibuni.
Ulishasema, ulishasema mpenzi wangu, ulishasema mimi ndio roho yako, mimi ndio roho yako, nakupe.
Cut, cut, cut.
Eh?
Rudia, rudia, take two.
Mimi ndio roho yako, oh, mimi ndio roho yako, nakupenda halisi wangu mama. Oh, ah, oh.
Umeua baba, umeua.
Eh?
Umeua, umeua, umetisha baba, umetisha.
Hatari eh? Bwana, hii nyimbo ikitoka video tunaifanyia haraka. Sausi.
Limeisha baba, limeisha.
Nenda kumfunika Mwambino, nenda kumfunika. Ulishasema, ulishasema mpenzi wangu, ulishasema mimi ndio roho yako, mimi ndio roho yako, nakupe.
Cut, cut, cut.
Eh?
Rudia, rudia, take two.
Mimi ndio roho yako, oh, mimi ndio roho yako, nakupenda halisi wangu mama. Oh, ah, oh.
Umeua baba, umeua.
Eh?
Umeua, umeua, umetisha baba, umetisha.
Hatari eh? Bwana, hii nyimbo ikitoka video tunaifanyia haraka. Sausi.
Limeisha baba, limeisha.
Nenda kumfunika Mwambino, nenda kumfunika. Ulishasema, ulishasema mpenzi wangu, ulishasema mimi ndio roho yako, mimi ndio roho yako, na.
Yeah, so hiyo ndo ngoma ya Mwijaku ambayo amedai kwamba ataitoa hivi karibuni, ambapo yeye mwenyewe hapa chini katika caption ameandika kwamba studio, hashtag studio time, hashtag studio time, mpeni salamu Mwambino, naingia rasmi kwenye mziki rasmi, nimeingia studio kwa sasa, video nitashuti South Africa, live producer, afa akatag pale baadhi ya watu ambao wapo katika ushirikiano naye katika swala hilo la kuachia hiyo ngoma. So ni kwamba bwana Mwijaku ndo hivyo kama alivyosema kwamba anaingia studio. Sasa kuna page kibao zimeandika, kwa mfano kuna page hapa ameandika bwana Mwijaku naye pia akaingia studio kurekodi wimbo wake. Kuna page nyingine hapa ameandika bwana kwenye msafara wa mamba na kenge wapo.
So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Sasa kupitia page ya Mwijaku baada ya kuposti na kutoa taarifa kwamba anaingia katika game ya mziki rasmi, ni kwamba kumekuwepo na comment nyingi sana. Comment zimekuwa ni nyingi. Moja kati ya watu ambao wamecomment kuhusiana na hili swala ni Petit Mani wa Kuache. Petit Mani bwana ameposti, amecomment hapa kaandika, ameweka emoji nyingi sana za kucheka, alafu Mwijaku akaja akasema kwamba bwana kaka, nisimamie kaka, mie ni hela. Kuna mtu hapa anaitwa Mr Bolton 650 amesema bwana sawa sawa, nyimbo itaitwa Alishasema ya Mwijaku featuring Harmonize na Alikiba. Bwana kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Jitu la Mtumba amesema bwana kivuli cha Mwijaku kinachoka sana, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Magari Msimbazi amesema bwana Mwijaku kaishi Bongo, ameishi Mwijaku kuishi Bongo, unajitakia. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Mwijaku kuishi Bongo unajitakia, kwa kuwa huo utaira wako huko Canada ni dili. Hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimewekwa hapa na wadau. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema unaona utafika mbinguni umechoka sana mwanangu. Huyu anakwenda kwa jina la Official G Faz. Kuna jamaa mwingine anasema bwana hii ni comedy, speaker kawa msanii. Da, huyu anaitwa Saa Kalegu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kwani Mwijaku una shida gani na Tanzania yetu? Huyu anaitwa Bad Blues. Kuna mtu anaitwa Official U5 amesema kwamba bwana hivi we mbaba una nini lakini? Huyu hapa anakwenda kwa jina la Imwa Kitalu amesema kwamba bwana jamani wewe kaka unajua unahamisha watu relini. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hayo ndio madhara ya chanjo tumeshaanza kuyaona. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Mais Toy Mwijaku amesema kwamba okay, sijui ameandika, naona itakuwa ni Kifaransa. Kuna mtu mwingine amesema bwana nilichogundua unampenda sana Mwambino kuliko Kilandage. Huyo ni mzee wa kijiji amekuja amecomment hivyo. Lakini pia vile vile kuna comment nyingine hapa, kuna mtu amesema kwamba bwana kaka hujui, hebu acha. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli huyo producer afungwe, mnataka kudhalilisha taifa. Kuna mtu mwingine amesema bwana naona kumekucha kumekucha, Mwijaku hebu meza pitu kwanza, maana unatuchanganya sana aise. Kuna mtu mwingine anasema haki ya Mungu bongo hii kuna vijana wa hovyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana kauze nyanya wewe, achana na mziki, huyu anaitwa Kisongo Legendary. So hizo ni comment za wadau tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation. So na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma. Unalizungumziaje swala hili la Mwijaku kuingia katika mziki? Unahisi kama vile anatania au ni serious? Na kama ni serious, unadhani kwamba Mwijaku atatoboa au atakuwa kituko kwa watu? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.